Tumekuja leo e Baba, tumekuja kwako leo mfalme wa haki. Tumekuja kwako wewe unaisimamia hukumu na haki. Wewe unaisimamia pia hukumu ya haki Bwana, ambaye neno lako linasema kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 6, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Wewe ambaye unajulikana ni hakimu, wewe ambaye kila wakati na kila mahali usiyependa uonevu Bwana, na usiyependa uovu Bwana, na usiyependa dhuluma Bwana, na usiyependa wizi e Bwana. Wewe ni Mungu ambaye katikati ya wanadamu wanajua ni hakimu, kwenye mbingu wanajua ni hakimu, kwenye ardhi Bwana wanajua ni hakimu, hata kuzimu pia wanajua ni hakimu. Wewe ambaye neno lako linasema kwenye Kumbukumbu 10 mstari wa 18 ya kwamba huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki e Bwana, sio hukumu ya kawaida, lakini ni hukumu ya haki. Na neno lako linasema umempenda mgeni ukampa chakula na mavazi. Kwa hiyo tunajua Mungu, hukumu ya haki ni sehemu ya wewe e Bwana. Hukumu ya haki ni nature yako e Bwana, sio ya kwamba utaanza kufanya saa hii, lakini neno lako linasema ya kwamba hukumu ya haki it is in your nature, oh Lord. Sasa na Daudi ambaye amesema kwenye Zaburi 140 mstari wa 12 ya kwamba anajua ya kuwa Bwana atamfanyia mnyonge hukumu. Bwana Daudi mwenyewe alikuwa anajua na akasema, mfalme wa amani, ya kwamba unaweza ukanyamazia watu wote, lakini wewe ni Mungu unayemfanyia mnyonge hukumu na ukawapa wahitaji haki yao, ukawapa haki yao, maana unajua ni wanyonge, hawana mtu mwingine, na unajua ni wahitaji e Bwana, hawana mtu mwingine. Kwa hiyo tunakuja tukiwa na uhakika ya kwamba wewe ni Mungu ambaye wewe unasaidia wanyonge, wewe ni Mungu unayewanyanyua ambao wamewekwa chini, ambao haki yao imezuiliwa. Mungu, na sio kwamba itakuwa ni mara ya kwanza tumekuona wewe Bwana uliyewapa haki wana wa Israel katikati ya Farao, Mungu, katikati ya mambo mengi yaliyotokea, lakini uliweka haki, uliitoa haki. Tumeona ukiwatetea Wayahudi Bwana kipindi cha Esther akiwa malkia, tumeona ukiwazuia kinyume na kifo, mfalme wa amani. Tumeona ukifanya kwa manabii wengi wa Agano la Kale, tumeona ukifanya kwa watu wengi e Bwana, hata mitume wa Agano Jipya ambapo ulisimamisha haki yao. Kwa hiyo sio kwamba Mungu sisi ni wa kwanza tunaokuja mbele zako na kuomba Bwana. We are just lining with the principles, oh Lord, ambazo tunajua tukija mbele zako wewe ni Mungu unasikia. Riamandere brede boya Baba, usiyenyamazia mateso ya watoto wako. Na Mungu, tunajua ya kwamba haki inaweza kuwa iliondoka kwa sababu nyingi, tutakuwa tulichangia wenyewe e Bwana, na tunajua tunaweza kana ni kwa sababu ya wizi wa shetani, lakini pia mlango wa sisi kutokupata haki zetu, Mungu tunajua uko wazi kwa sababu ya makosa tuliyofanya, kwa sababu ya uasi tuliopata, kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya uovu. Kwa hiyo Bwana, hatuwezi kujihesabia haki ya kwamba Mungu tumepatia sana. Hapana, yawezekana hata sisi tuko kwenye kundi la kuwaonea wengine, la kuwanyima haki wengine. E Bwana, riakondere blaande keteara bradamaya. Ndio maana Mungu, kabla tujasema neno lolote, tunakuja tukiomba utusamehe kwa sababu ya mlango tuliofungua. Neno lako linasema give no place to the devil. Kama ametokea, manake kuna nafasi Mungu tulimpa. Mungu, tunajua kwa sababu ya hili jambo, kwa sababu ya madhara tuliyoyapata, ni wewe umeruhusu tuteseke kwa haki, maana tulitoka nje ya uwepo wako Bwana. Ulisema kwenye Ezekieli 33 mstari wa 10, na wewe mwanadamu, Sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo, basi tungewezaje kuwa hai? Ni kweli kwa sababu ya dhambi Bwana hatuwezi tena kuwa hai, nyumba zetu haziwezi kuwa hai. Shetani amepata mlango Baba na ametupiga kwa sababu ya wingi wa dhambi zetu, na ni kweli tumejaa uovu, lakini Mungu kwa sababu unatupenda ukasema tena kwenye Ezekieli 33 mstari wa 11, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali akigairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya, akaishi, gairini, gairini, mkawache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Baba, tumesikia na tunajua tulikosea Baba. Hatuwezi kusema tulijua tutakufa, lakini Mungu, wewe ambaye unatuambia tugairi, nasi tuko tayari kusikiliza wewe unachosema. Maana umesema pia kwenye Ufunuo 2 mstari wa 5 ya kwamba tukumbukeni wapi tulipoanguka tukatubu, tukayafanya matendo ya kwanza. Lakini tusipofanya hivyo, wewe umesema utakuja na utakiondoa kinara mahali pake tusipotubu. Baba riandoko ende breteke, Baba riandorokotaya, Baba riakotaya branda kata. Baba, tunajua tulikosea Baba riakiandere, nasi tuko tayari kugairi kila uovu, tuko tayari kufuta kila makosa, maana neno lako linasema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa mlango wa 7 mstari wa 14 ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi umesema utasikia kutoka mbinguni, lakini pia umesema utasamehe dhambi yetu na kuiponya nchi yetu. Basi tumekuja Baba. Uliita ukasema nataka kuwafanyia hukumu, maanake ulisikia kilio chetu. Uliwaambia wana wa Israeli, nimesikia. Ukasema, ukaangalia chini, ukakumbuka agano. Baba riendokoye rietorokokoya iendo rietiaya mandekete rikotaya. Umesema kwenye Habakuki 3 mstari wa 2, e Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, lakini tunajua vyote unaweza kufanya. Katika ghadhabu Baba, kumbuka rehema. Mungu, tumeonewa, maana mlango tulifungua wenyewe. Turehemu Mfalme wa amani, turehemu Jehova, tusamehe ile milango tuliofungua, ile dhambi tulioipa nafasi, ule uovu tuliotoa nafasi, ule uasi, Mfalme wa amani, riekonda rata kabade. Kokote na wewe unapoendelea kuomba, kama unajua kuna kitu ulifanya na unajua kiko sawa, mwambie Mungu nisamehe pale nilikokosea, nisamehe hata kama huoni kosa. Neno la Mungu linasema tumetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Mwambie Baba ni rehemu, Baba nisamehe. Kibinadamu naona nilikuwa sahihi, lakini inawezekana nilikosea kuwaza, inawezekana nilikosea kujibu, inawezekana nilikosea nilipoandika neno rikoshianda, inawezekana sikusikia maelekezo, inawezekana nilikuwa ambapo sikutakiwa kuwa. Inaweza wewe, mwambie Mungu ni rehemu. Baba turehemu, Baba turehemu, maana bila rehema zako huwezi kutufanyia hukumu. Ukishuka kuja kuhukumu Baba, hatutakuwa na ujasiri wa kusimama.
Maana tutajua utahukumu kinyume na sisi pia, sio kitu kina na wale waliotutesa, lakini utahukumu na sisi pia. Lakini tunajua ukitusamehe Mungu, tunao ujasiri wa kuja mbele zako. Ndio maana neno lako linasema ya kwamba tunapokuja kwenye kiti cha rehema, unatupa neema inayotupa wakati wa mahitaji. E Bwana, ikonderekataya. Na asante maana umesamehe, mfalme wa amani. Asante Bwana, maana mioyo yetu inatushuhudia ya kwamba nimesamehe, ya kwamba nimesamehe. Asante Jehova Shama, asante mfalme wa amani, wewe ambaye tukija kuomba toba unasikia, unasamehe, unarekebisha, unasafisha, mfalme wa amani. Oh. Asante Jehova, asante Ebeneza, asante El Shaddai, ambaye rehema zako zinaenda kutunenea mema, ambaye rehema zako Bwana zinaenda kukuweka kwenye nafasi kama hakimu. Maana neno lako linasema kwenye Isaya 43 mstari wa 26 ya kwamba unikumbushe oria mandeke dede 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 na tuhojiane yoriandikata. Umesema eleza mambo yako upate kupewa haki yako, na uliniita Baba, maana ulikuwa una cha kunieleza, lakini ulitaka nije mimi nikueleze Dadi namna ambavyo mambo yamekuwa magumu. Sasa Baba, tunakuja kwenye mahakama yako na kusema sawa na neno lako, tukiwa kwenye legal grounds, maana umetusamehe, lakini pia umetupa jina ya kwamba Baba, watoto wako tumeonewa. Baba, kila mtu kwenye eneo lake, eneo la fulani sio la fulani, lakini kuna mahali shetani alituonea, na alituonea kwa sababu aliona tumempa nafasi, lakini Baba, adui amecheka. Baba, adui amefurahi. Baba, adui amechinja, ameiba, ameumiza, ametutesa. Akijua ya kwamba utakauone, lakini Baba, wewe ni baba yetu, na leo umetuita, umesema tuseme Baba ametutesa, Baba ametutesa. Baba, neno lako linasema utajiri na hekima, utajiri na heshima, vyote ni vyako. Ila Baba, unajua mpaka leo kuna watoto wako hawajapata kazi. Baba, shetani amekaa hapo, wanajikaza, wanakuamini wewe, wanajikaza lakini wanateseka, wanajikaza lakini hawajui kingine cha kufanya. Kazi hamna, wanapeleka application hawajibiwi, wanapeleka CV tena. Wengine Baba, unajua uliwasomesha kabisa, ukawapa na master's degree, wengine wana diploma, wengine wana degree, wakipeleka Baba hawajibiwi, hawajibiwi. Na shetani anacheka, anafurahia, maana anajua hatuna la kufanya. Lakini angalia wengine Baba, wameshushwa cheo, tena wameshushwa kwa aibu, kwa kusingiziwa makosa. Iyo ndero kondariandaya, iyo cheo yonderokoti irikoti Manderekatai Baba, wenzake wanawaona wanapandishwa, wanapandishwa, lakini yeye yuko pale pale, anashindwa hata kujenga ufalme. Anakupa nini? Kazi yako inakwama, manake badala ya kusogea juu ameshuka chini. Shetani ametuonea. Baba, wengine zetu wameshushwa cheo, wengine kampuni zao zimefungwa kabisa, wamekaa waelewi wanaanzia wapi, zimefungwa, zimefungwa kabisa, hawajui cha kufanya Baba, wamekaa nyumbani. Wengine ndio wanalea watoto wao, wengine ndio wanategemewa kwenye familia zao. Baba, kama wewe utasimama, ni nani atakayetutetea? Ni nani atakayehukumu? Rionde rikati andereka rikotaya ika riamondereketerikaya. Baba, si umesema tueleze mambo yetu, utupe haki yetu. Tumekwama, tumekwama dadi, dadi, tumekwama. Wengine ndio kwanza biashara, watoto wako hawana mitaji, wanajitahidi kutafuta support, lakini shetani anazuia au divine helpers anawazuia. Watu wanamwahidi watamsaidia, lakini hawaendi. Ukifika muda hawaendi, au wengine wakienda wanawaabuse. Bwana Yesu, wanawaomba wengine walale nao ili ndio wawape hizo hela. Watoto wako wanakataa, maana wanakupenda wewe, na wengine wanakosea, wanakubali, lakini matokeo yanabakia kuwa ni mabaya. Yesu, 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 Yesu. Ika riandorikokota ariatorokondaga. Wengine wanajitahidi, anaamka asubuhi, anawahi kwenye biashara, anaweka bidii, anaweka vitu, lakini Baba, biashara inakufa ghafla, mara ile eneo analofanyia ananyang'anywa. Mwingine hata haelewi mtaji ulipokotikaje. Wengine ndio matatizo yanaanza kwenye familia, mara anauguza, inabidi atoe hizo hela, atoe Baba, apeleke kwenye magonjwa. Hawezi kuacha, ataachaje? Wengine wanapata misiba, inabidi watoe, wafunge hizo biashara, wapeleke hela kwenye misiba. Ona Baba, adui alivyocheka, ona alivyofurahi, ambapo anafanya vitu ambavyo sio sawa. Wengine wanajitahidi, lakini wanadhulumiwa na wenzao, wanapata mawazo, labda tufanye kitu cha namna hii, tufanye kwa pamoja. Yule mtu anayefanya naye Baba anamdhulumu hela, anakimbia nayo, mwana anabakia stranded, anabidi aanze roho moja. Wengine wanavunjiwa maduka yao, wanaibiwa na majambazi, na unakuta walijitahidi Baba, walifunga mageti, lakini majambazi wakaja wakaiba, na shetani anacheka. Yesu anacheka, anajua wewe umenyamaza, anajua huwezi kuja kutusaidia. Rikonda riataka. Lakini Baba, ninajua wewe utashuka, na sio tu this time utafanya, lakini utatusaidia, utahukumu. You will arise, O Lord, and your enemies will be scattered. Baba, angalia wasichana.
Hakuna hata mtu anayekuja kumwambia habari za ndoa. Angalia umri wake unazidi kwenda, najua kwako sio tatizo, lakini anakuamini na anakuamini, lakini unafikia wakati anashindwa kukuamini, na ndio mlango wa shetani unapita hapo. Wakija baba, wanakuja waume za watu, wanakuja waume za watu, wanakuja watu waongo, wengine hawaeleweki, wanakuja na watoto wako, wanaingia kwenye huo mtego Baba. Ona wangapi wamekuwa na mioyo yenye vidonda. Angalia walivyojeruhika, mpaka wengine wamesema basi hatutaki tena hiyo ndoa. Mungu wataliandika ya zendokopata. Wameumia, wameumia mioyo yao, wameumia mioyo yao, na hakuna wa kutibu. Ni wewe unakuja unawatia moyo, lakini Baba bado inauma. Inauma, hawaeleweki hao vijana. Wengine wanakuja wanawaaibisha, wanaenda mpaka majumbani mwao, alafu hawarudi tena. Yaani Baba ni kama shetani amepata ukumbi wa kucheza, amepata ukumbi anacheza. Daddy, listen, anacheza, anacheza na nafsi za watoto wako. Father, rise. Lakini Yesu, wengine wamekaa na watu hawata wasemi wanaoa lini, wapo tu, wapo tu, wapo tu. Yesu aendi nyumbani, yupo tu, afanyi chochote, yupo tu. Anachojua kuomba ni kumsisitiza huyo msichana afanye uzinzi, yupo tu Yesu, au shughulika nao, asemi chochote, aondoki wala asemi neno la kwenda mbele, wanakaa kwenye huo mlima tu. Yesu. Ikonde ite ikata yende iliyokusindikie, lakini Yesu pia kuna wanaume ambao wako nyumbani, baba ana uwezo kabisa wa kusimamia familia yake, lakini asimamie familia Baba. Na unajua umesema tuwatii. Kwa hiyo ukimwambia kidogo anasema tunagomba, anasema si tuna sauti kubwa, wanasema hatuna adabu. Ni kweli, saa nyingine tunapitiwa tunachukia, lakini Baba, saa nyingine hatupitiwi, yandiriokata vinaumiza. Alei familia yake, anaondoka, harudi nyumbani, asimamie majukumu yake kama baba. Mwingine Yesu ndo amekimbia kabisa, anarudi nyumbani mara moja moja, na akirudi anataka atitiwe kama baba. Saa nyingine Yesu tunashindwa, ukimwona unaona maumivu, ukimwona unakumbuka mabaya, na neno lako linasema tusiwe na shina la uchungu, lakini Yesu, shina la uchungu linatokea ghafla. Ndio maana tunakuja kuomba utusaidie, maana tusiponyenyekea hatutaweza. Wengine wanarudi wamelewa saa 7 usiku Baba, siku nzima umekaa uelewi cha kufanya, umesubiri uelewi cha kufanya, uelewi. Anarudi usiku, anakupiga, anakuonea, anakudhalilisha. Tena saa nyingine wanakutukana na wewe. Yuko wapi huyo Yesu wako ambaye anaweza kukusaidia? Mbona hapa haonekani? Mbona haonekani? Anadharau Baba, anadharau. Shetani anashika Shetani anashika kinywa chake, anaachilia matusi, matusi mengi. Akishatukana anaondoka, anapata amani mikononi mwa kahaba. Yote rikota. Lakini wengine Baba ni wanaume wema, hawafanyi hivyo kwa sababu wenyewe hawana kazi, hawalei familia, maana hawajapata kazi na wamechoka. Unajua jinsi ulivyowaumba. Stress kidogo tu wanachoka, hawawezi hata kuapply kazi tena. Yesu, Yesu, unapokumbuka wakumbuke na wao. Lakini tunandie kazi rikotikiande ukiatia unapofanya nakumbuka amani, amani Baba na furaha Baba. Kuna vitu ameiba amekimbia navyo shetani, na anaona kama hatuna la kumfanya. Baba, kuna wengine ambao Baba wamezaa watoto wako wa kike, baba wa mtoto afanye chochote chochote. Inawezekana kweli uwezo anao, lakini hafanyi. Mungu ni kweli walikosea kuzaa nje ya ndoa, ila ndio maana Mungu tulikuomba rehema, ili tukisimama kwenye legal grounds, shetani asiwe na nafasi ya kusema alikosea, maana damu yako inanena kinyume. Lakini Baba, ulimsaidia Ishmaeli, kwa hiyo hata watoto sio wapya kwako. Daudi mwenyewe mama yake alimchukua mimba yake, lakini ulimsaidia. Aya Suleiman, sina haja kukueleza stori yake, unajua. Yakutire manda yanderereka iyo terekoya Baba renderikata. Wasaidie, wasaidie Baba, usinyamaze. Unajua hatuna mwingine wa kwenda kumimina mioyo yetu kwake. Daddy, it's just you. Daddy, it's just you. Oh, oh. Wengine hawawezi kuelewa, na hata wakielewa hawawezi kutusaidia, maana bado wao ni wanadamu. But you're the Father of all the spirits, oh Lord. Na unaweza kusema na mwanadamu akasikia, unaweza ukanyanyuka na mapepo yakanyamaza. Tumekaa tunateseka Baba. Baba, kuna watu tunawadai hawalipi hela zetu na wanatembea kifua mbele, unawapata Baba hawaji, ukiwatumia meseji hawajibu, au wakijibu wanatukana, wengine hata simu hawapokei na wanaona hatuna la kuwafanya. Lakini wewe Baba unalo, unalo. Wengine Baba tuna madai kazini na wengine kwenye makampuni hawalipi, kila siku wanasema kesho kesho. Baba, ufalme wako utajengwaje kama hawalipi hayo madeni, kama hawatoi hizo hela? Hawajali, ukienda kuongea nao hawajali. Yesu, wanaona kama umelosti, wanaona kama wewe hufai tu, hamna anayekusikiliza, hamna anayejibu lolote, anaona kama unapoteza muda tu, na hawafanyi. Baada ya pale wanajibu lakini hawafanyi, wanajibu lakini hawafanyi Baba, na wanaona tu wewe huna cha kuwafanya.
Hauna cha kuwafanya chochote. Uri ikianderekataya. Lakini Baba, kuna waliotudhulumu mali zetu, alafu wanatuonesha dharau. Baba, wamekaa kwenye mipaka ya mashamba yetu, wengine tena mpaka wametuloga, wengine tena mpaka wanatutumia nguvu za giza, alafu ukienda kuwaambia wanakataa, wengine wanatupiga kabisa na vita waziwazi, wanaenda kufanya vitu vya ajabu wakati mali ni zetu. Baba, kuna watoto wako wengine wamedhulumiwa mirathi, wamenyanyasa watoto yatima, wamenyanyasa watoto yatima, mirathi haisogei, mirathi mingine imetoka, wamekula za watoto wako, watoto wako wamebaki hawaelewi wanaanzia wapi Baba. Na wewe mama, iyo ndirikoti, iyo ndiriyokuzika, iyo ndirikotete brandeke ye. Wanaona hakuna mtetezi, wanaona hakuna atakayesimama, lakini Baba, wewe ni baba yao na wewe ni mume wa huyo mama. Ikete Baba, kwa sababu wao wana connection, ndio maana wanatufanyia hivi kweli Baba, kwa sababu wao wana viongozi, ndio maana wanaona sisi hatutaka tufanikiwe, lakini sisi tuna wewe. Na hata kama wao wanataja majina makubwa, sisi leo Mungu tumeamua kulitaja jina lako. Ametutesa kwenye magonjwa, anaona ana haki kwa sababu tulikosea, lakini umetusamehe. Tuponye, tuponye Yesu. Anaomandikate kila magonjwa ameyatupa, ili mauti ikae kwenye nyumba zetu. Hivi Baba, unajua kwamba mpaka siku hizi anaua watu, hadi wanaojifungua wanaogopa, maana wanaona mauti itawapata. Lakini ameleta michezo kwenye elimu, anacheza elimu za watoto Yesu. Watoto wanaumwa, ukifika muda wa kufanya mitihani watoto wanaumwa, hawaendi, wanakosa ada za shule, wanateseka na allergies shuleni, wanakuwa molested. Mama, katoto kadogo kanabakwa, kanafanyiwa vibaya, wanafanyiwa vitendo vya kinyanyasaji. Yesu, kuna vingine Mungu viko kwenye mioyo. Sikia sauti za watoto wako. Wewe unayeomba pamoja na mimi, mwambie Mungu kile kitu ambacho unataka hukumu. Mwambie kwenye hili Baba, nikuone ukinisaidia, nikuone ukihukumu kwa haki. Sasa na Zaburi 68 mstari wa kwanza, neno lako linasema wewe huondoka na adui zako wakatawanyika. Your word says, let God arise, let his enemies be scattered. Let them also that hate him flee before him. Mungu, leo tumekuinua wewe. Arise, O God, so that our enemies can be scattered. Riokitirikoya, ninakuomba e Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa. Kinywa cha mtu asiye haki Kinywa cha hila, wamesema nami kwa ulimi wa uongo, kwa maneno ya chuki Baba, wametuzunguka, wamepigana nasi bure, badala ya upendo wametushtaki. Mama, ijapokuwa tuliwaombea, lakini wenyewe wametushtaki, wamechukuza mabaya badala ya mema, na wamechukuza chuki badala ya upendo wetu. Lakini wewe Riatikia, utakaposhuka na kuhukumu, katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, wala sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Maana wewe utashuka na kuhukumu kati yangu na yetu na yao, kwa sababu hakukumbuka kutenda fadhili, lakini alimfukuza mnyonge na muhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Baba, hakututia moyo, ila wakiona tumeumia kidogo, wanaongeza magonjwa, wanaongeza madonda ikiandirikaya. Lakini wewe Mungu Bwana ututendee kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako Bwana, maana najua fadhili zako ni njema, utuokoe, kwa maana sisi ni wanyonge na wahitaji, na mioyo yetu imejeruhika ndani. E Bwana Mungu wetu, utusaidie, utuokoe sawasawa na fadhili zako, nao wajue ya kuwa ndio mkono wako Baba, sio sisi wanadamu wakajue ya kuwa ndio mkono wako umefanya hayo. Wewe wajue kwamba mkono wako ndio umefanya hayo Baba. Wao walilaani, lakini wewe utabariki. Wao wameondoka na kuaibishwa, lakini mtumishi wako, watumishi wako, watoto wako tutafurahi. Baba, waliotushtaki watavikwa fedhea. Ariandeke brandaga bade. Baba, watajivika aibu yao kama joho. Walisubiri tudondoke, lakini Baba wao kwa sababu walisimama upande wa shetani, watajivika aibu yao kama joho yandokotaya. Nasi Mungu tutakuja kukushukuru tena kwa kinywa chetu, tutakusifu katikati ya makutano, maana ninajua utasimama upande wetu, upande wa mahitaji yetu, ili utuokoe waliohukumu nafsi zetu. E Bwana, asante Jehova, maana you will rise and our enemies will be scattered, oh Lord. I thank you, Daddy. Maana tutauona mkono wako na nguvu zako, namna utavyosimama aliyekondirikataya. Na asante kwa ajili ya malaika zako ambao wanaingia kazini kufuatilia haki zetu. Na asante kwa ajili ya neno ambalo umenipa ikarianderikata endegabadia yendorikande zindokoria yaliyokosa ya kwamba uso wako utaenda nasi nawe utatupa raha Baba. Asante, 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 maana Mungu utatupa raha. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Amen. In Jesus' mighty name we pray. Amen.